Kuchunguza maandiko, kipindi ambacho kilikuwa ni cha kuchunguza maandiko. Tunaingia katika kipindi cha tatu ambacho ni kipindi cha familia zetu, kipindi ambacho tumekuwa tukiangalia jinsi familia zetu zinavyopaswa kuishi. Siku ya jana tulikuwa tunaangalia chanzo cha shida katika familia zetu, tukaweza kuona wakati dhambi ilipoingia juu ya uso wa dunia, maovu mengi yalipozidi, wanaume walianza kuoana na wanaume, wanawake tukaona walianza kuoana na wanawake, tena wanaume wakaanza kuoana na wanyama na wanawake wakaanza kuolewa na wanyama. Tukaona kwamba wanawake hata nyakati hizi tunazoishi katika nyakati za mwisho, kuna wale ambao wamefuga mifugo kama vile paka, wengine wamefuga mifugo kama vile mbwa, na hao wanaofanywa ama wanaofanya kuwa waume zao. Kwa hivyo katika ile hali tukaweza kuona kwamba kama si hivyo, basi utampata yule mwanamke ambaye hajaolewa na mwanamume akiwa amejioa yeye mwenyewe. Tukaweza kuangalia kitabu ambacho ni kile cha Ezekieli. Mwalimu wangu, nipe Ezekieli ambaye ni Ezekieli 16:17.
Nipo. Ezekieli 16:17.
17.
Biblia inasema hivi 17.
Biblia inasema nini?
Pia ulivitoa vyombo vya uzuri
Pia ulivitwaa vyombo vya uzuri,
vya dhahabu yangu na vya fedha yangu
vyombo vya dhahabu yangu na vya fedha yangu niliyokupa mimi Mungu,
niliyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume,
ukajifanyia sanamu za nini? Za wanaume,
ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo.
ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo.
Kweli.
Tukaweza kuona vitu hivi ni kama vile zile vitu ambavyo vinavyojulikana kama Samantha.
Samantha,
Wanaume wanatumia Samantha, wananunua Samantha, mwalimu wangu, na wengine wanatumia mafuta ya Vaselini kwa sababu wamejihoa, ama Remis, mwalimu wangu, na wengine wanatumia sabuni.
ndio, ndio, Vaseline ama Arimis, tupe habari. Sabuni,
Kama hana pesa ya kununua Samantha, mwalimu wangu, utampata akifanya mambo ya ukahaba na hizo vitu.
ndio, ndio,
Na wanadada tukaona kwamba, mwalimu wangu, wananunua vitu vinavyojulikana kama vibrator, wanajioa nazo na zinasababisha maradhi ya saratani kwa wingi, na maradhi ambayo ni ya UTI, na maradhi hata ya kukosa kupata watoto.
ndio, vibrator, ndio, kweli, ndio, ndio,
Tukaona kwamba wanaume wanapofanya hizi tabia wanapoteza mbegu za kiume.
ndio, ndio,
Unapata mwanaume hawezi akazalisha, mwalimu wangu.
Kweli, ndio,
Baada ya hapo tukaweza kuona wanadada wengine wanachukua wanyama na kuweza kuolewa nao, ndiyo mwalimu wangu.
wanakuwa mabwana zao, ndio,
Na tukaweza kuona mfano wa jamaa moja alikuwa ameoa pale Mshadha, alikuwa ameoa ng'ombe.
ng'ombe.
Na katika kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 6, nipe mwalimu wangu,
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 9 inasema, au hamjui ya kuwa
6:9. Ndiyo mwalimu, hawamjui ya kuwa wadhalimu
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazizi, wala wafariji, yani wafiraji.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafariji, wala walawiti, wafiraji, samahani,
Mwalimu wangu, wafiraji ni hawa wanaume ambao wanao wanaume wenzao, wala walawiti, wala wanawalawiti wanyama, na wengine wanawalawiti vijana wenzao.
wala walawiti. Kweli, ndio, ndio, hawataurithi ufalme.
Hao wote ndiyo mwalimu.
Kweli.
Shuka
10 inasema, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, ndio, hawataurithi ufalme wa Mungu.
inasema wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawatafanya nini? Nani amesema mwalimu?
Mungu ya mwenyewe.
Leo tunaangalia Upendo katika familia.
Ndio.
Wiki hii yote tutakuwa tunaangalia upendo ndani ya familia, jinsi upendo wa Mwenyezi Mungu unavyopaswa kuwa katika familia zetu.
Ndio. Kweli.
Kabla tuanze mafundisho yetu, tuweze kupata ombi.
Ndio.
Ni asante tena Mungu wetu, na kuomba utuongoze. Tunakuomba pia tunapokuwa tunaendeleza kipindi cha familia uweze kutushikilia, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amina. Upendo katika familia ndiyo mada yetu ya siku ya leo ambayo tunaenda kuiangalia, jinsi Mungu anataka familia ziweze kuwa. Tulipokuwa siku ya kwanza tuliangalia kwamba wakati Mungu alipoumba familia, aliumba iweze kuwa mfano wa mbingu ndogo hapa duniani. Na leo tunaangalia upendo wa Mungu ndani ya familia zetu. Kitabu ni kile cha Zaburi, mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Zaburi.
Nipe Zaburi 127 mstari wake ni ule wa kwanza.
Zaburi 127.
127 mstari wake ni wa kwanza.
Mstari wake wa kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba,
Upendo ndani ya familia, ndio mwalimu wangu. Bwana asipoijenga nyumba,
wajengao wafanya kazi bure.
wale wanaoijenga wanafanya nini?
Kazi bure.
Teremka mwalimu.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana asipoulinda mji, yeye anayeulinda afanya kazi bure.
Kweli.
Mwalimu wangu, wakati fundi anapokuwa anatengeza hii nyumba, kama si Bwana huo upande wake amsaidie, basi wale wanaojenga nyumba hufanya kazi bure.
Ndio. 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 Ni bure tu. Kweli.
Huo ni mfano mwalimu wangu, ni kwamba nyumba ni moyo, nyumba ni ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati Mungu anapotengwa katika ndoa, basi ile ndoa inasambaratika.
Ndio. Ndio.
Upendo wa Mungu unapokosekana kwa ndoa, ndoa inakufa, inaanza matatizo polepole, mwalimu wangu, kama vile maradhi, jinsi anavyoanza polepole, mizizi inaanza kukatwa.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Kweli.
Ndiyo hivyo nayo ndoa ama moyo unapoangamia.
Ndio.
Mungu asipojenga mji, Mungu anapokosa kujenga ndoa, basi nao ile ndoa ikijengwa na mwili ama ikijengwa na wanadamu pasipo Mungu, ile ndoa mwalimu wangu inakufa, inasambaratika, yaani inaangamia.
Waujengao. Ndio. Inakuwa ni masumbuko. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Kweli.
Mwalimu wangu, kitu kinapoangamia ni kumaanisha hakipo tena.
Nipo. Ndio. Kimekufa.
Katika kitabu ni kile ambacho ni cha Mithali, mwalimu wangu, nipe 30
Kitabu ni cha Mithali. Kitabu ni cha Mithali 30.
mstari wa 19, 18 na 19
30:18 Biblia inasema 18:19, kuna mambo matatu yaliyo ajabu kwangu,
na 19, mwalimu wangu. Ndiyo, kuna mambo matatu ambayo ni ajabu kwangu, na
naam, kuna manne yasiyofahamu nisiyoyafahamu:
kuna manne nisiyoyafahamu.
mwendo wa tai katika hewa.
Yaani mambo haya mwalimu wangu ni siri kuu, kama vile mwalimu wa unabii alivyotufundisha siku ya jana.
Ndio. Kweli. Aha.
Siri kuu ni kumaanisha ni yako wewe mwenyewe, na kumaanisha utakaposikia siri ni ya watu wawili, basi hiyo si siri, lakini itakaposalia kuwa yako, basi itabakia kuwa siri.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Maana yake mme na mke unapoongeza wanaleta kitu kimoja, wanapoungana na kufanya jambo, basi inabakia kuwa siri kwa sababu ni mtu mmoja.
Ndio. Kweli. Ndio. Kweli.
Na mwalimu wangu, ukiwa vile ulivyo sasa hivi, kama ni siri ambayo uko nayo, keti nayo.
Ndio. Hivi. Ndio.
Kuna mambo matatu ambayo sina ufahamu wake. Nipe habari mwalimu.
Naam, ni manne nisiyoyafahamu:
Naam, ni manne nisiyoyafahamu.
mwendo wa tai katika hewa
Mwendo wa tai katika hewa, mwalimu wangu.
na mwendo wa nyoka juu ya mwamba.
Kwanza mwalimu wangu, hakuna mwanasayansi anayeweza kuelezea kwa nini, ni vipi tai anaweza kupaa juu ya anga.
Ndio. Kweli.
Hakuna hata mwanasayansi anaweza elezea.
Siri kubwa.
Siri kubwa mwalimu wangu, vipi nyoka anatambaa juu ya mwamba?
Ndio. Na mwamba na mwendo wa nyoka juu ya mwamba.
Na nyoka mwalimu wangu hana miguu, yeye ni mwili wake ni mnyororo tu, lakini anapanda miti, anapanda miamba, anapanda hata manyumba.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna yule ambaye ana akili za kuelezea.
Kweli.
Nipe habari.
Mwendo wa merikebu katikati ya bahari.
Mwendo wa Ya bahari.
Ndio.
We mwalimu wangu, unapoingia katikati ya bahari, nini kitatokea?
Nipo. Kutokea mimi mwenyewe nitaweza kuzama.
Utazama mwalimu wangu, kati yako mwalimu wangu na merikebu, kipi kizito?
Ndio. Merikebu.
Lakini merikebu inazama, haizami mwalimu wangu.
Na la hasa. Kweli.
Hakuna mwanasayansi anayeweza kuelezea jinsi merikebu inavyotembea juu ya maji.
Kweli. Ndio.
Nipe habari mwalimu.
Inasema na mwendo wa mtu mmoja na msichana,
Na mwendo wa mtu mmoja na nani?
pamoja na msichana, pamoja na msichana.
Eti mwendo wa mtu na nani? Kwa nini mwalimu wangu? Nipe kitabu, nipe kitabu ambacho ni kile cha Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri 4.
Mhubiri 4, nipe Mhubiri 4 anzia 9 mwalimu wangu hadi 12.
Ndio. Mhubiri 4 fungu lake la 9 inasema
Mambo ya ndoa mwalimu wangu ni siri kuu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio,
Hivyo kama ni siri, inapaswa kuwa ni ya mtu mme na mtu mke.
ndio, kweli,
Mmoja unapomwongeza huyu mwingine wanakuwa kitu kimoja, maana ni siri kuu.
wanakuwa kitu moja. Ndio.
Nipe kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 9 hadi 12.
Inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, wawili kuliko mmoja.
Afadhali wangapi? Hao ni mme na mke mwalimu.
Ndio, maana wapata ishara njema kwa kazi yao.
Nipe habari. Maana wapata ijara tosha kwa kazi yao.
Ndio, kwa maana wakianguka mmoja atamuinua mwenzake.
Teremka. Kwa maana wakianguka, wakati mme atakapoanguka mwalimu, na walikuwa anatembea na mke wake, mme atamuinua.
Ndio, mke atamuinua kweli.
Kama ni mke, mke atainuliwa. Kwa hivyo ni kumaanisha, kwa maana ni siri kuu, ni siri ya mme na mke.
Ndio, ndio, ndio.
Teremka mwalimu.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo. Ndiyo mwalimu.
Tena wawili wakilala pamoja,
Ehe, wawili wakilala pamoja,
hapo watapata moto.
hapo atapata nini?
Moto.
Huyo ni mme na mke mwalimu wangu, ambao si mwanamme na mwanamme, bali ni mwanamme na mwanamke.
Ndio. Kweli. Ndio.
Mwalimu wangu, unapolala kitanda moja na wewe na mwanamme na mwanamme, unapata kwamba hakina joto kwa njia inayofaa.
Nipo. Unakaa ukijivuna, ukijikuja yani.
Ndiyo mwalimu wangu. Naam, unapolala na mkeo kinakuwa sawa, kwa sababu ni siri ya Mwenyezi Mungu, siri kuu.
Ndio. Unakuwa ni joto. Ndio.
Teremka mwalimu.
Lakini mmoja aliye peke yake tu
Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
awezaje kuona moto? Ndio.
Ni swali ambalo Mwenyezi Mungu anatuuliza katika familia zetu.
Ndio. Ndio.
Tunaangalia mambo ya upendo wa Kristo ndani ya familia zetu. Ni kweli familia nyingi zimepoteza upendo na zimepoteza kwa njia hii mwalimu wangu.
Kweli.
Wanaume wengine anapooa mke, unapata kwamba wakati anapotokea kazini, kabla afike kwa nyumba yake, anapofika tu malangoni, yani getini, mwalimu wangu, hata kuku anakimbia kujificha.
Ndio. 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 Kwa gate wanajua mwenye boma amefika.
Mwenye boma amefika mwalimu wangu, ng'ombe zinakimbia kujificha.
Tupe habari. Kujificha.
Kama ni paka utaona ikikimbia kuingia chini ya kitanda.
Kujificha.
Kama wanyama, mwalimu wangu, anatambua mwenye boma amefika.
Ndio.
Naye mke itakuwaje? Upendo wa Kristo umekosekana mwalimu wangu ndani ya familia zetu.
Kizungumkuti. Ndio.
Watoto wanakimbia kujificha chini ya masufuria, hapana usalama, kwa maana simba amefika.
Hapana usalama. Kweli. Amefika.
Wakati Mungu anapotengeza ndoa, mwalimu wangu, alitengeza iweze kuwa ya upendo, na ikiwa ya upendo waweze kuishi na amani.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza, mwalimu wangu.
Ndio.
Kabla twende Wakorintho, twende kitabu cha Waebrania 13, nipe 4
Wakorintho ni wa kwanza. Waibrania 13. Kitabu cha Waibrania 13:4 inasema hivi.
mstari wa 4. Upendo wa Kristo umekosekana katika familia, na ndio maana familia nyingi zimevunjika mwalimu wangu.
4 inasema ndio, ndoa na iheshimiwe na watu wote
4 inasema nini? Ndoa na iheshimiwe na watu wangapi?
wote.
Kwa maana ni siri kuu ya mme na mke.
Ndio kweli,
Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yaweze kuwa safi,
na maradhi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi
kwa maana waasherati na wazinzi
Mungu atawahukumu kwa dhahabu, kwa adhabu.
Mungu atawafanya nini?
Atawahukumia adhabu.
Atawahukumia
Kweli.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Hawaheshimu malazi ya ndoa.
Kweli.
Ndoa haina heshima siku hizi.
Ndio.
Nyakati zile, mwalimu wangu, zile za zamani, mababu zetu sasa walikuwa wanaweza oa wake 10, lakini wanaishi na amani.
Zile za zamani. Kweli. 10. Ndio.
Nyakati hizi tunazoishi, mwalimu wangu, mme moja na mke moja.
Wanalebana.
Waonaje? Katika dunia tunayoishi, mwalimu wangu, imejaa matatizo mengi.
Ndio. Ndio.
Babu alikuwa anaishi na wake 10, watatu, wanne, lakini walikuwa wanaishi kwa amani.
Ndio. Kwa amani.
Nyakati hizi mmoja tu peke yake, ni mafaragano kila wakati.
Mafaragano kila wakati. Kweli.
Cha kwanza, mwalimu wangu, ni kwa sababu ya afya.
Ndio. Afya.
Cha pili ni kwa sababu ya kutokuwa na upendo wa Kristo ndani yake.
Ndio.
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 16:14.
16:14.
Tunatafuta upendo wa Kristo ndani ya familia zetu.
Ndio.
Ni vipi familia zetu zinapaswa kuishi ili upendo wa Kristo uweze kupatikana?
Inasema mambo yenu yote
Inasema mambo ya familia yote ya mume na mke
na yatendeke katika upendo.
na yatendeke katika nini?
Upendo.
Yaani kila kitu mume na mke wanavyofanya ifanyike kwa nini?
Kwa upendo.
Namaanisha hivi mwalimu wangu, kama ni mradi ambao mnataka kufanya wewe na mkeo, fanye kwa nini?
Ndio. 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 Kwa upendo.
Si mafaragano, si huyu anakubalia na huyu anakataa, bali mfanye kwa nini?
Ndio. Kweli. Ndio. Kwa upendo.
Kwani upendo ni nini mwalimu wangu?
Tupe habari.
Nipe katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13,
Wakorintho wa kwanza 13.
anzia mstari wake ni wa 3.
Wacha nifike pale Wakorintho wa kwanza 13.
Anzia mstari wake ni wa 3.
Inasema tena nikitoa mali zangu zote.
Mwalimu wangu, huu upendo mwalimu wangu ambao Mungu anauzungumzia hauna vita, ni wa amani.
Ndio. Kweli. Ndio. Kweli.
Hata kama mmefurugana katika boma, maana mwanamume na mwanamke, mwalimu wangu, wanapokutana waoane, ni watu wawili ambao wamelelewa katika sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Tofauti tofauti kweli.
Kwa hivyo watakapokutana watakuwa wanapitana.
Ndio.
Mwalimu wangu, swali, mapacha ni wawili, huzaliwa siku moja, huzaliwa wakati moja, isipokuwa wanaachana kwa sababu mmoja anatoka mwingine anatokea nyuma, huwa wanakosana.
Niulize. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Tupe habari mwalimu, sijaiona wakikosana.
Mwalimu wangu, hawa mapacha hukosana, na hawa watu walizaliwa siku moja, walizaliwa kwa wakati mmoja na mama mmoja.
Ndio. Kukosana. Ndio. Kweli. Ndio.
Kwa hivyo ndoa ni kumaanisha nini? Unapoingia katika ndoa, si kwamba ina amani, ni kwamba ni nyinyi mnatafuta na kutengeneza hiyo amani na kutengeneza upendo kwa kumwalika nani?
Haina amani. Kweli. Ndio.
Kwa kumwalika Kristo aweze kuwa ndani yenu.
Kristo. Ndio.
Na kwa kufanya hivyo, mnapokuwa mmefurugana, upendo hufanya nini?
Ndio.
Nipe habari.
Inasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Ndiyo, soma mwalimu. Kama sina upendo hainifaidi kitu.
Ndio.
Teremka mwalimu.
Upendo huvumilia, huvumilia.
Eti upendo hufanya nini? Kwa hivyo upendo kati ya mume na mke unapaswa kuwa na nini?
Uvumilivu.
Unapaswa kuwa na uvumilivu, si furugu.
Ndio. Kweli.
Hata kama mmepitana mwalimu wangu, upendo unapaswa kufunika yale makosa, makosa ambayo ni ya mke, makosa ambayo ni ya mume.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Mwalimu wangu, katika nyakati hizi tunaishi, wakati mwingine unapomkosea mke wako, anaanza kukuhesabia makosa ambayo yalitokea hata kabla mjuane, kabla muoane, anakuhesabia yote kwa sababu ameanakili chini moja kwenda ile nyingine, kwa sababu ile ndoa ina upendo wa nani?
Ndio. Hizi za mwisho. Mke wako. Ndio. Ndio.
Wa Kristo, mwalimu wangu.
Haina upendo wa Mungu. Ndio.
Lakini wakati upendo wa Kristo unapokubalika pale na kukaribishwa, basi ndoa ukaa, ndoa uvumilia, ndoa ukaa thabiti.
Kweli. Ndio.
Teremka mwalimu.
Inaendelea kusema hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Naendelea kusema ufadhili. Huu ni upendo, au ushudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Ndio.
Mwalimu wangu, unapokuwa katika ndoa, wewe ukiwa kama mke, haupasi kujivuna kwa mumeo, haupasi kuwa wewe unajivuna Kwa sababu gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano mwalimu wangu, kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na nyumba ikaanza kunyesha, kwa sababu nyumba ilikuwa imetengezwa na nyasi upande wa juu.
Tupe mama mmoja. Ndio.
Wakati nyumba ilipoanza kunyesha, kwa sababu mmewe hakuwa kazini, mama akaenda akauza mifugo ambayo mmewe alikuwa amenunua.
Ndio. Ndio. Mifugo.
Mifugo, mwalimu wangu, alipouza akaleta fundi akafanya marekebisho juu ya ile paa ya nyumba, akanunua mabati, akanunua misumari, akatoa zile nyasi, akaweka zile mabati.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati mmewe alikuwa ameenda shughuli za kutafuta kazi na maakuli.
Ndio.
Wakati mme aliporudi, kukaanza mvua kubwa.
Mvua kubwa.
Kulipokuwa kunanyesha, mke akaanza kuambia mmewe, unasikiaje?
Unaonaje?
Hizo ni nguvu za mwanamke.
Unaonaje?
Ndiyo mwalimu wangu, upendo wa Kristo ukakosekana pale, ukakosekana, na ulipokosekana kujivuna kukaanza.
Ndio. Ndio. Ikaingia.
Na ilipokuwa inaingia, wakati mzee alipokuwa ametulia akisikiza yale maneno, asubuhi yake ilipofika akaamka.
Ndio. Ndio.
Wakati mama alipoenda kufuga ile mifugo ambayo ilikuwa imebakia, wakati alipoipeleka shambani akafunge, mwalimu wangu, mzee akapanda juu ya paa akang'oa mabati yote.
Ndio. Nipe habari. Mzee sasa amepanda.
Mzee sasa, mwalimu, maana majivuno yalitokea. Alipong'oa akarudisha zile nyasi. Aliporudi kutoka, wakati mke aliporudi kutoka kufunga ng'ombe, mifugo yani, akapata nyumba ikiwa imebadilika na imejaa manyasi.
Na imejaa manini? Nyasi. Ndio.
Akamuuliza mmewe, sasa unaonaje wewe?
Unaonaje? Kweli.
Mbona ukatoa nguvu ya mwanamke?
Ndio.
Mbona ukatoa nguvu ya mama?
Ndio.
Mbona ukaidharau kwa sababu ya majivuno?
Ndio.
Mme akatulia tu, sababu wanaume huwa hawaongei, mwalimu wangu, lakini siku hizi wanaongea kama kasuku.
Wanaume hawaongei. Siku hizo wanakuwa kasuku.
Mwalimu wangu, tabia zilizokuwa za wanawake, wanawake walipokuwa wanakutana na kuongea kuhusu mama fulani, ndio mshene, mwalimu wangu.
Ndio. Zimekuwa za wanaume. Ilikuwa inaitwa mshene. Ndio.
Nyakati hizi tunazoishi wanaume wamezichukua.
Wanaume wamekuwa ndio wakina mshene.
Utakuwa unapata wanaume wakiwa wameketi mahali wakizungumzia boma ya fulani, wakizungumzia mama fulani, wakizungumzia mwanaume fulani, kwa sababu upendo wa Kristo umeondoka katika familia.
Ndio. Ndio. Hatari kubwa. Ndio.
Yaani mwalimu wangu, jinsi ndoa zimevunjika, jinsi ndoa zinavyoendelea kuharibika ni kwa sababu ya upendo wa Kristo kukosekana pale ndani ya nyumba, mwalimu wangu.
Tupe habari. Ndio. Ndio. Ndani ya nyumba. Ndio.
Na kwa maana tumeona familia ni mme na mke, ambao mke ni mwanamke, ambao zile vitu zinafanyika pale ni siri kuu.
Ndio. Ndio.
Yaani upendo wa ndoa ni siri kati ya mwanamume na mwanamke, sio siri kati ya mwanamke na mamake, sio siri kati ya mwanamume na wazazi wake, bali ni siri kati ya mke na mme.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati Mungu aliposema, mwalimu wangu, mwanamume atafanya nini?
Ataacha nyumba, ataacha wazazi wake.
Ataacha nyumba yake, yaani wazazi wake na familia yake.
Ndio.
Naye mwanamke ataacha familia yake na kuambatana na nani?
Na mumewe watakuwa kitu kimoja.
Na watakapokutana watakuwa kitu kimoja, kumaanisha wao ni siri kuu.
Tupe habari. Ndio.
Hakuna mtu ambaye anayepaswa kujua yale mambo yanafanyika pale.
Kweli.
Hata watoto wenu, mwalimu wangu, hawafai kujua, maana ndoa ni siri kuu ya watu wawili, ambaye ni mke na mme, ambaye hesabu yake ni moja kuongeza moja unapata ngapi?
Hawafai kujua. Ndio. Ya watu wawili, mke na mume. Ndio. Moja.
Unapata moja.
Wamekuwa kitu kimoja.
Wamekuwa kitu kimoja.
Kweli.
Kwa maana mwanamke alitolewa wapi?
Ubavuni mwa mwanamume.
Alitolewa kati ndani ya mwanaume. Na ndio sasa hesabu ya moja unapoongeza moja unapata ngapi?
Ndio. Moja.
Mwalimu wangu, upendo uvumilia, upendo hauna chuki, upendo hauna vita, upendo hauna masengenyo.
Nipo. Kweli. Ndio. Ndio. Kweli.
Mme na mke wanapokutana wanapaswa kutengeza familia ambayo ni thabiti, ile familia ambayo itamtukuza Kristo.
Ndio. Ndio.
Maanake wanapaswa kuishi kwa amani kila wakati, hata wakati changamoto zinapotokea, basi familia na isimame na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Dhoruba. Ndio. Usimame Thabiti kweli.
Amina. Mwalimu wangu, kitabu ni kile ambacho ni cha Mithali.
Nipo. Methali.
Nipe Mithali 3:3 hadi 4.
Kitabu cha Methali.
3:3 hadi 4.
Mambo matamu haya mwalimu.
Ndiyo mwalimu wangu.
Methali 3:3 Biblia inasema.
Vitu mbili ambavyo vinavyofanya ndoa iweze kuwa imara na iweze kuwa thabiti, mwalimu wangu.
Ndio.
Cha kwanza ni upendo na cha pili ni uaminifu.
Ndio.
Wakati moja imekosekana pale, basi ndoa nayo haitasimama.
Ndio. Ndio.
Mwalimu, nakupea mfano wa mti ama wa nyumba, mwalimu wangu, maana tunaishi katika maeneo ambapo kuna ghorofa nyingi.
Nipe. Nipe. Ghorofa nyingi tu.
Ama sasa mwalimu, tuachane na hiyo, tuangalie kitu ambacho kinajulikana.
Ndio.
Tuchukue kiti kama hicho kiti ambacho umekikalia kimetengezwa kikiwa na miguu ngapi?
Kiti. Nimekalia kiti. Minne.
Minne.
Ndio.
Sasa mwalimu wangu, sasa chukua kisu ukate mguu moja, hicho kiti kitasimama.
Ndio. Mguu mmoja kitakuwa kiwete.
Ndio mfano wa ndoa zetu.
Ndio.
Wakati mme amekosa kuwa mwaminifu, wakati kumekosekana upendo wa Kristo, basi ile ndoa inaanza kuyumbayumba na inaelekea kufa.
Ndio. Ndio. Inakuwa na mayumbo yumbo. Ndio.
Ni kama mwalimu wangu, tunapokuwa tunafundisha kipindi cha afya, unapoenda hospitali upate uanze kuwatembelea wagonjwa, uone mgonjwa ambaye ako katika siku zake za kufa.
Tupe habari. Afya. Hospitali. Ndio. Ndio.
Ule mgonjwa utamwambia kwamba unakufa wewe,
Utamwambia, utampa matumaini.
utampa matumaini.
Ndio.
Hivyo hivyo ndoa inapaswa kuwa na matumaini kwa kutengeneza misingi na mizizi ambayo itasimamisha ile ndoa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Nipe Mithali 3, anzia 3 mpaka mstari wake ni wa 4.
Inasema rehema na kweli zisifarakane nawe,
Inasema rehema na kweli zisifarakane na ndoa yako.
zifunge shingoni mwako, shingoni mwako.
Zifunge wapi? Yaani rehema na fadhili zifunge katika shingo lako, ili ndoa yako iweze kuwa thabiti.
Ndio. Ndio.
Mwalimu wangu, wacha nikupe siri.
Nipo. Nipe.
Kuna kiungo kimoja cha mwili huwa na nguvu sana, lakini kile kiungo hakijulikani kama huwa na nguvu.
Kiungo.
Ni kiungo kinachoitwa shingo.
Shingo.
Mwalimu wangu, tulipokuwa tunaanza kufundisha kipindi cha familia, tuliona kwamba Mungu hakumuumba mwanamume amtawale mwanamke, lakini wakati dhambi ilipoingia juu ya uso wa dunia, Mungu aliruhusu mwanamke atawaliwe na mwanamume, ili mwanamke aweze kuwa chini ya nani?
Nipo. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Ya mwanamume.
Mpaka wakati wa leo, mwalimu wangu, mwanamke ni shingo na mwanamume yeye ndio mfalme, mwalimu wangu.
Ndio. Ndio. Ni kichwa.
Yaani mwanamume ni mfalme wa boma, lakini upendo unapokosekana, yaani upendo wa Kristo, basi na ndoa haipo, na yule mwanamume si mwanamume tena,
Ndio. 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 Anakuwa ndiye mwanamke.
yaani anakuwa na upungufu wa aina yake.
Kweli.
Mwalimu wangu, mwanamume na mwanamke yupi ambaye anafaa kupenda?
Nipo. Mwanamume na mwanamke.
Mwalimu wangu, unapoenda kutafuta mke, nani waanzia mwingine?
Nipo. Siku hizi hata wanawake wanaanzia, lakini ni mwanaume.
Mwanaume kwa kawaida ndio anapaswa kuwa msingi wa mbele.
Lakini siku hizi wanawake wanatutangulia.
Siku hizi mwalimu wangu, mambo yamebadilika kwa sababu njia za Kristo zimeachwa.
Ndio. Yamebadilika. Ndio.
Nipe kitabu hicho cha Mithali, maliza mwalimu fungu.
Inamaliza inasema, ziandikeni juu ya kibao cha moyo wako.
Inamaliza na kusema ziandikeni juu ya kibao cha moyo wako, yaani ziandike katika akili zako fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu na upendo wa Mwenyezi Mungu, ziandike katika akili zako.
Ndio. Wacha nimalize fungu mwalimu.
Maliza fungu.
Inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Inasema ndivyo utakavyopata kibali na nini?
Na akili nzuri mbele.
Mwalimu wangu, kuna wanaume hawana akili katika familia zao.
Hata ukiona hawana nini.
Ndio mwalimu wangu, hawana akili, na ndio maana kwa kutokumjua Mungu, Mungu anasema hivi ya kwamba umekosa akili.
Tupe habari mwalimu. Ndio. Umekosa akili.
Na unapokosa akili katika ndoa, basi hata watoto utakapofika pale watakuwa wanakuona wanakimbia.
Ndio. Wanaona kama ni jitu.
Mke wako hatawahi kuwa na amani, mwalimu wangu, kwa Sababu umekosa nini?
Ndio. Akili.
Umekosa akili ya Kristo.
Ndio.
Malizia fungu mwalimu.
Inasema hivi, mbele za Mungu na mbele za wanadamu,
Inasema mbele za Mungu utapata kibali na akili mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
mbele ya Mungu na mbele za wanadamu. Ndio.
Na wanadamu ni nani mwalimu wangu?
Mimi nawe.
Mimi nawe. Na kwanza inaanzia na wewe, inaenda kwa mke wako, na sasa wale majeshi wengine ambao ni watoto wako.
Kweli. Na bibi yako na watoto wako. Ndio.
Mwalimu wangu, fungu ili tuweze kumalizia.
Nipo. Ndio.
Nipe kitabu ambacho ni kile kinachojulikana Wimbo Ulio Bora.
Wimbo ulio bora wa Suleimani.
Wimbo Ulio Bora wa Suleimani mwalimu wangu.
Ndio.
Nipe 8.
8.
Ndio mwalimu wangu.
Ndio.
Kuanzia mstari wake ni 6 na 7.
6 inasema, nitie kama muhuri moyoni mwako,
6 inasema, nitie kama muhuri moyoni mwako. Yaani mwalimu wangu, yaani wewe ukiwa kama mwanaume mtie mke wako akilini mwako.
kama muhuri. Ndio. Ndio. Akilini mwako.
Yaani mwalimu wangu, unapoangalia ile saluni, ndio ujue ni saluni mwalimu wangu, umeandikiwa nini?
Ndio. Pale. Pale juu.
Ndio mwalimu wangu,
Cosmetic.
ndio uweze kujua ni saluni na uweze kujua zile vitu ambazo zinauzwa hapo ndani.
Kuna digital saluni pale.
Utaandikiwa digital saloon.
Na kuna vitu zinauzwa pale.
Ndio mwalimu wangu, hicho ndicho kibao.
Zinakuonyesha si hoteli. Ndio.
Hawezi ingia pale uitishe chakula ukule.
Ndio.
Hawezi ingia pale uitishe kinywaji ukunywe.
Hapo sema nataka kunyolewa pale.
Ndio mwalimu wangu, kwa sababu umeandikiwa kile ni saluni.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana unapata familia yako, mke wako unapaswa kumwandika kama vile ambavyo saluni imeandikwa pale, yaani kama vile kibao.
Ndio.
Teremka na fungu.
Inaendelea kusema kwa muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti.
Inaendelea kusema, ndiyo mwalimu, kwa maana upendo una nguvu kama nini?